Mheshimiwa Mutta Rwakatare. Jamani, makofi anapokuja mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama walivyosema kaka zangu hapo awali, kaka mkubwa amemwambukiza kaka mdogo, na kaka mdogo na imani leo ameniambukiza. Ndugu zanguni, kiroho tunasema kuna connection. Kuna connection za kimwili, lakini kuna connection za kiroho. Dada yangu ameongea pale kuhusu connection.
Pata connection. Amina, sema connection. Naombea Mungu akupe connection ya kiroho uweze kuelewa huu ushuhuda nitakaotoa, ili pale ninapoenda kumtolea Mungu sadaka yangu ya shukurani, na wewe pia ujoin, uje pamoja na mimi kunisindikiza kwenye sadaka yangu.
Hii connection kwa kweli kama hauko kiroho huwezi ukaijua. Lakini Mungu ndo anaona ndani yetu kuna nini. Na mbegu ambazo wamepanda wazazi wetu Mungu anajua. Na niwaahidi tu kwamba mbegu hizi sisi tutaziendeleza kuhakikisha kwamba neno la Mungu linasimama. Basi mimi nitawaunga mkono kaka zangu pamoja na kanisa kwa ujumla. Siwezi kutoa kikubwa kuliko kaka zangu kwa sababu walitangulia.
Mafuta yanazaa, mafuta yana tabia ya kuongezeka, yana tabia ya kuzaa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mheshimiwa
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Nimepewa ruhusa na kaka zangu, basi mimi nitatoa 1.5 milioni.
Yeah. Vigelegele kwa Yesu.
Bwana asifiwe. Nasikia raha, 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 raha. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wewe unafikiri 1.5 milioni mchezo? Wewe tu 500 utoi hapo ulipo. 500 utoi. Anakuambia ninamjua mwamba aliyeniokoa ni Bwana. Yaani huko anakotembea huko na huko na huko anamjua, anamwamba. Tunakushukuru sana familia ya marehemu askofu, mnatubariki jamani. Tunafurahi tukiwaona mnachangia kazi ya Mungu, mpo kanisani, na mimi nasikia raha, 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 raha. Jamani, si upige makofi kama huna wivu wewe.
Jamani, makofi hayatoshi. Piga tena makofi kwa Yesu. Wow. 1.5 milioni, si ndio jamani? Amepanda mbegu kwenye rutuba, kwenye udongo ambao wenye rutuba, si ndio?